Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Wilaya ya Bukoba mkoani Kagera imewahukumu watu wanne kifungo cha miaka 6 kila mmoja jela baada ya kukutwa na hatia ya mashtaka mawili ya wizi wa mtoto. Hukumu hiyo ni kesi namba 129 ya mwaka 2022. Imetolewa na Hakimu Mkazi Mfawidhi Janet Masesa baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi 10 wa upande wa Jamhuri na hoja za utetezi kwa upande wa washtakiwa waliokuwa wakijitetea wenyewe.
Waliotiwa hatiani ni Husna Abdalla, Halidi Ramadhani, Jafet Stanislausi na Dennis Prudence, huku mshtakiwa wa tano ambaye ni Selemani Abduli akiachiwa huru baada ya mahakama kubaini kuwa hana hatia. Katika shtaka la kwanza lililowatia hatiani ni la kula njama ya kutenda kosa, na shtaka la pili ni la kumteka nyara mtoto mchanga Benita Beneti Desemba mosi mwaka jana katika mtaa wa Migera manispaa ya Bukoba, aliyekuwa na umri wa mwezi mmoja kipindi hicho anaibiwa, kitendo kilichomnyima haki zake za malezi kinyume na kifungu cha 384 cha kanuni ya sheria ya adhabu. Baada ya hukumu hiyo, waliotiwa hatiani wameomba mahakama kuwapunguzia adhabu, na mahakama hiyo imeridhia kuwapunguzia adhabu na kuwahukumu kifungo cha miaka 3 jela kwa kila kosa, ambapo adhabu hiyo itaenda sambamba kwa kuwa waliotiwa hatiani hawana rekodi ya kutenda makosa mengine katika kipindi cha nyuma katika mahakama hiyo. Baada ya hukumu hiyo kusomwa, Azam News tumezungumza na mama wa mtoto juu ya hukumu hiyo.
Hii hukumu nimeipokea kwa maana nimefurahi. Nilihangaika sana kipindi mwanangu amepotea. Nimefurahi sana. Sasa hivi namshukuru Mungu, mwanangu anaendelea vizuri. Sasa hivi ameshajua kutembea kila kitu, ajua kumbata chakula anakula vizuri mtoto wangu. Kwa cha kwanza naishukuru serikali na jeshi la polisi na mahakama pia. Kwa siku ya leo ndio imetolewa hukumu ya mwanangu Benita. Kwa ajili ya hukumu yake wamehukumu miaka 3 kila mtu. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana kwa kunihangaikia nikapata mwanangu. Ni shukrani yangu. Mungu awabariki, awaongezee wote walionihangaikia wote, wakina Flora, wakina Eve. Mungu awabariki, mtoto wenu leo ndio ametoa hukumu yake.
Hakimu Janet Elias Masesa ambaye amesoma hukumu ya kesi hiyo ametoa nafasi ya kukata rufaa kwa waliotiwa hatiani na wakuridhika na maamuzi yaliyotolewa na mahakama hiyo. Benson Eustace, Azam News.